Chief Godlove licha ya kuonekana kuwa ni muongo muongo sana, lakini bwana pia ana ukweli ndani yake. Sasa kuna hili sakata ambalo linaonekana kuwa Wasafi FM na Wasafi TV imeuzwa, na ni taarifa ambayo pia imewashangaza mashabiki wengi sana baada ya kuona pia watangazaji wanaondoka katika Wasafi FM. Zungu kaonekana, Oscar Oscar, lakini pia Lil Ommy na watangazaji kadha wa kadha ambao tayari wameonekana kuwa out of Wasafi. Shida ni nini? Sasa Chief Godlove inaonekana pia na taarifa kwamba yeye ndo alinunua Wasafi, lakini sina hakika kwa sababu pia kumekuwa na gumzo labda Joseph Kusaga ambaye alikuwa na hisa zake pale Wasafi kuweza kuchukua pia Wasafi FM pamoja pia na Wasafi TV, lakini pia kumekuwa na kundi kubwa pia la wafanyabiashara mbalimbali ambao pia umeonekana pia kuinunua pia Wasafi FM. So kila mmoja anazungumza kwa upande wake na kila mmoja anatamani kuweza kujua, kwa sababu ni uchu wa kila mshabiki kujua Wasafi FM na Wasafi TV zimenunuliwa na nani, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba ni kweli ni taarifa ambazo zimesambaa kwa kasi sana na zimewafikia watu wengi kwamba ni kweli Wasafi imeuzwa, lakini kuuzwa kwake aliyeinunua ni nani? Je, ni Chief Godlove kama vile ambavyo inasadikishwa? Japokuwa mshikaji bwana, kuna time kweli ni mkweli mwamba Chief Godlove kweli ana hela na ni kijana mwenye pesa mingi, lakini kuniambia kwamba Chief Godlove kweli pesa zake zimemfanya ainunue Wasafi ni kama kidogo inakuja alafu inakataa, lakini sio kama ninamdharau ama ninadharau pesa zake, lakini bwana, kuhusu swala zima la kuinunua Wasafi aisee, kuna kamchongo kidogo, kwa sababu ninajua kabisa dhahiri shairi pesa ya kuinunua Wasafi sio mchongo mdogo. Lakini kwa hii issue ambayo Diamond inabidi aje kutuambia na kutuweka wazi aliyeinunua Wasafi ni nani, kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda maswali ni mengi na tunaendelea kupata update tofauti tofauti ambazo zinataka majibu wa Tanzania waweze kujua kwamba je, Wasafi imeuzwa na alinunua ni nani?